KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? Ya, bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Kama unavyoona kimazingira tupo mpirani na huko aise, ukitaka kujua vijana wakali wako wapi, njoo mpirani tu utawapata. Kama unavyoona mimi siongei kimbrambrambrambra. Unawaona kama hivi. Sema nini? Nataka nichukue baadhi ya idea, baadhi ya maneno, baadhi ya maswali ambayo najiuliza mimi mwenyewe niweze kuwauliza na wenyewe pia nipate majibu kuhusiana na kinachoendelea siku ya leo, hata nje nje pia tutagusa. Au unasemaje? Habari?
Shega.
Uko poa?
Uhakika.
Hivi maana ya shega ni nini?
Maana shega ni salamu.
Ni salamu.
Na ni fresh yani.
Hicho inakuwa ni kiruga gani hicho shega?
Yaani ya kiuni yani. Kia kiuni.
Cha nini?
Kia kiuni, lugha ya kiuni.
Cha kiuni.
Ya.
Kwa kuna lugha ya kiuni pia.
Ya ipo.
Au sio?
Shega.
Hebu nipe tofauti ya salamu za kiuni na salamu ambazo unaweza kumpa mzazi wako.
Salamu za mzazi ni shikamoo. Ya, za jioni za saizi ya. Ila wauni, oh mwanangu nini? Uhakika, shega. Ya kitu kama naitwa ni ya uhakika.
Yaani nakupa Mungu mnene. Au sio? Okay, ni vizuri sana. So nimekuona hapa mpirani, kwa kweli umependeza kwanza.
Asante sana.
Okay, sawa, nitaka kufahamu pia hapa upo, ndio upo mpirani no? Na ni kawaida au sio kawaida yako kuja mpirani?
Ah, hiyo sio kawaida yangu.
Sio kawaida yako.
Ya.
Au sio? Kwa hiyo imetokea kitu gani au nini umeona kiasi kwamba leo umekuja mpirani?
Nimevaibuka yani.
Umevaibuka.
Ya.
Kwa hiyo hapa na maana timu zinazocheza hapa yani uhusiki kabisa.
Uhakika.
Kama ulivyozungumza kuwa yani sio vitu vyako mambo ya mechi, na leo umekuja na ukiangalia pia ni timu kubwa kubwa ambazo zinacheza hapa D1 pamoja na Bilombe. So wewe kama wewe ni kitu gani ambacho kimekushawishi kuja hapa kuangalia kama kufaibuka kama ulivyosema, cause mpira mechi na yenyewe pia inavaibusha. So wewe ni kitu gani ambacho labda kimekuvaibusha kwenye mechi hii hapa?
So ni vizuri. Ya, nimekuja sababu ya mademu, sijakuja sababu ya mpira. Ya, nimekuja sababu ya mambanzi nini? Ya.
Mademu. Alafu hapa kuna mapiskali wengi sana, wengi sana wamejazana hapa. So wewe uoni tabu? Kosi ukipita huku unapishana na huyu, ukipita huku misi, minyamanyama, sijui nini, wewe uoni shida?
Najua kuchagua, nachagua maskini.
Unajua kuchagua.
Ya, nachagua maskini wenzangu.
Allah. Maskini wenzio. Kwa unawajuaje? Kosi leo ni siku ambayo ni ya kitofauti sana, kila mtu amekuja amewaka, kila demu amekuja amewaka. So wewe unajuaje kama ni wa maskini mwenzako? Alafu nikikuangalia wewe sio maskini, yani ukalii hizo pigo sio za kwako.
Mimi bana ni maskini jeuri, afu nimebarikiwa kujua maskini wenzangu, kujua tu ambao nina level yangu moja, yani nawafahamu sana.
Unafahamu? Au
Yana. Kama wewe bana kujua yani wewe bana boss lady au wewe maskini nakufahamu, wewe tajiri nakufahamu.
kwa mimi ukiniangalia unaniweka kwenye kundi gani?
Wewe kama sister du hivi fresh.
Jamani. Kwa kwenye mizunguko yako hapa ushapata kama wangapi hivi au unaangalia mmoja tu unatulia naye?
Bana sinaga ule wa huyu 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 hamna. Ya, na demu wangu mmoja. So nina mke. So nakuja kuzunguka, so niangalie tu nivaibuke kufuatana na shepu zao nini.
Ndio.
Ya, nafarajika lakini na mke siongoza hata mmoja.
Kwa una mke.
Ya, na mke.
Kwa unafurahia tu kuwaona nini nyashi nini au wewe upendi mademu wenye nyashi?
Ndio kwangu mimi bana.
Mke wako anazo?
So poa Kajala.
Aise, hawa ndo wale vijana wa hovyo hovyo wanakuambia au sio wa hovyo hovyo?
So ovyo ovyo. Ukisema ovyo ovyo hapo unakosea. Ya, sema mavijana wa pole yani hapo.
Au tuseme pole au sio?
Ya, yani hapo yani hapo sema bana hapo yani ina make sense sana. Ya.
Okay, unajua hapa ni timu kubwa zinacheza. So kuna ile hata kama una ubezi sana kwenye mambo ya mpira, lakini kuna ile tu unaangalia mchezo unavyozidi kwenda unasema mimi nakuwa timu fulani huku au nakuwa huku. So wewe kama wewe ulivyoona mchezo unavyoendelea hapo, umeegemea upande gani?
Ah, nisikufichi po. Nipo de. Ya.
Au kwa kuwa amefunga.
Sio sema amefunga hamna. Sema tu nimevabua kufuatana tu ni timu ambayo ilikuwa inatokea tokea zamani sana. Nikubali ila sishabiki, naikubali. Kuna kukubali.
Unaikubali sana. Au sio? Na ni wachezaji gani ambao unawakubali sana wakiwemo humo? Hawaangushi kabisa hata kidogo. Na ndio maana imekuwa sababu ya wewe kuwakubali sana.
Nakubali timu, sikubali mchezaji, nakubali timu.
Unakubali timu tu. Lakini timu si ndio mchezaji, ndio wachezaji hao hao.
Ya uhakika, ila mimi napenda kwa wingi, sipendi kwa mmoja.
Kwa wingi.
Nikisema kwa mmoja hapo napendelea.
Oh, kwa wote hapo na wakubali wote.
Ya, nakubali wote yani, uhakika.
Au sio? Nilitaka kufahamu kuhusiana na ulivyovaa kozi, umependeza sana. Imegharimu kama shilingi ngapi?
Mimi bana nisikufiche dadangu, mimi bana natumia kitu cha 100,000 tu.
100,000 tu.
Na sio 100,000, 50,000 kwanza, 55,000.
Au sio?
Ya.
Okay, basi ni sawa. Ningetaka ongea neno moja kwa wadau ambao wanakutizama, mashabiki zako ambao pia wanakutizama ndao KASACO Media, neno moja kwao.
Ya, wazidi kunifuatilizia sana, inaitwa Cholo Fashion Brand. Nafanya kazi ya nguo, yani wazidi kunifuatilizia sana na wazidi kwa support yani kifupi. Ya uhakika.
I say, mdau wa KASACO Media umeelewa mwanzo mpaka mwisho, tumeanza vizuri na tumemaliza kama hivi.
KASACO Media, One power ahead. Hii ni yetu sote.